Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa msimu uliopita uliweza kushuhudia mpira mwingi ambao waliweza kuupiga msimu huu uliopita. Sasa Yanga sasa hivi baada ya kuweza kufanya usajili wa kutisha, usajili wa kuweza kusimamisha dunia, ukiweza kushuhudia nyota watano wa kimataifa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kama ilivyokuwa kawaida kwa Young African. Umeweza kushuhudia majembe yote tayari yakishaweza kuwasili pale kwenye kambi ya Young African, kambi ambayo imejikita kule Morogoro kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira thabiti ya kuweza kupambana msimu ujao kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Awali ilikuwa waende Uturuki, lakini kwa mujibu wa muda ambao umesalia itakuwa ni ngumu kuweza kupata ile pre-season ya kutosha, hivyo wanahitaji kuendelea kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania, klabu ya Young African. Sasa leo hii pia kulikuwepo na mazoezi ya kuweza kutesti mitambo, kuangalia vyuma vilivyosajiliwa Young African viko fiti ama vipi. Sasa leo hii unaambiwa mazoezini aliyouwasha mwingi ilikuwa ni Steven Aziz akiweza kuwastaajabisha wachezaji wenzie kwa kile ambacho alichokuwa kikiweza kukifanya kwenye mazoezi mbele ya kocha mkubwa Nasreddine Nabi. Ukiweza kushuhudia Yanga walikuwa pale wachezaji baadhi, kuna wengine bado hawajaweza kufika kambini, lakini waliokuwepo wameweza kushuhudia ubora mkubwa sana wa Steven Aziz kwenye kuweza kupiga mipira iliyokufa, mipira ya penati na kwenye kutengeneza nafasi. Leo hii wachezaji wameweza kuenjoy pamoja wakiwa na mchezaji huyo ambaye ameweza kusajiliwa kwa dau la shilingi milioni takriban 500. Unaweza kuimagine ni kiasi gani cha fedha ambacho Young African wameweza kuitoa kwa ajili ya kupata nyota huyu wa kimataifa kutoka kule Burkina Faso. Kwa hiyo bado mazoezi yanaendelea, tuendelea kukuupdate kile ambacho Steven Aziz na wachezaji wengine ambacho wanakuwa wakiweza kukifanya kwenye kambi ya Young African pale Morogoro. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ya mabingwa hawa wa soka Mara 28. Pia unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kupata taarifa zetu murua saa 24.